Waheshimiwa wabunge, tutaanza na hoja ya kutengua kanuni. Nimwite Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa George Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa timu ya wasichana chini ya miaka 17 maarufu kama kwa jina la Serengeti Girls imefuzu kushiriki kombe la dunia mwaka huu wa 2022 nchini India, na hii ni kufuatia ushindi walioupata katika michezo yake ya awali dhidi ya nchi ya Botswana, Burundi na Kamerun. Na kwa kuwa ushindi huo wa timu ya Serengeti Girls ni jambo la kupongezwa na wananchi wote ikiwemo sisi wabunge, kwani linaipa sifa kubwa nchi yetu pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuboresha sekta ya michezo. Na kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina utaratibu wa kupongeza timu zetu zinapofanya vizuri, jambo ambalo huongeza morali kwa wachezaji katika kufanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa timu ya Serengeti Girls ipo hapa bungeni mahususi kwa ajili ya kupongezwa, na Mheshimiwa Spika, itapendeza endapo pongezi hizi watazipata vizuri wakiingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na kwa kuwa kanuni ya 160(1) inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili yao pasipo kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo basi, kwa madhumuni ya kuliwezesha Bunge kuweza kutoa pongezi zake kwa timu ya Serengeti Girls kwa utaratibu wa kibunge, kanuni ya 161 itatenguliwa ili kuwezesha timu ya Serengeti Girls pamoja na viongozi wake waingie ndani ya ukumbi wa Bunge na kupongezwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge waseme ndio.
Ndiyo.
Wasioafiki waseme sio. Hoja imeafikiwa. Waheshimiwa wabunge, kabla sijamuita Sergeant at Arms kuwaleta hapa ndani, tunao wageni wengine, na wakati huo huo leo nitatoa nafasi maalum ya watu kusimama humu ndani, mimi nikiwa pia nimesimama, na wengine naona wanatembea kabla sijatoa hiyo ruhusa huko nyuma, na wengine wanaongea. Waheshimiwa wabunge na mawaziri mlio upande wangu wa kulia mtasogea kidogo, na waheshimiwa wabunge mkae kwenye viti vinavyofuata hapo ili kutengeneza nafasi kwa ajili ya vijana wetu wapate kukalia viti vya wabunge siku ya leo. Waheshimiwa wabunge, haya, asanteni sana. Sasa niwatangaze wageni wengine walioko hapa bungeni. Tunaye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere pamoja na watendaji wengine wa ofisi hiyo. Karibu sana. Karibuni sana sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, tunao pia wageni wa Waziri wa Fedha na Mipango ambao ni viongozi na watendaji wa wizara hiyo wakiongozwa na ndugu Jennifer Christian Omolo ambaye ni naibu katibu mkuu huduma za hazina. Karibuni sana. Karibuni sana wageni wetu. Waheshimiwa wabunge, tunao pia wageni mbalimbali wa waheshimiwa wabunge waliotembelea bunge. Wageni wa waheshimiwa wabunge wote wasimame kwa pamoja. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao pia wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Wapo wanafunzi 90 na walimu 10 kutoka shule ya sekondari Itega ya jijini Dodoma. Karibuni sana. Karibuni sana.
Waheshimiwa wabunge mnaozungumza wote ninawaona na nilishasema nikisimama nisikilizeni, pengine nalo tangazo linalokuhusu wewe. Mheshimiwa unayeongea hapo na Mheshimiwa Mchengerwa, geukia mbele. Tusikilizane kidogo. Tunao wanafunzi 43 wa chuo cha Biblia kutoka Sanjaranda Itigi ambao ni wanatoka mkoa wa Singida. Karibuni sana sana sana. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuwatangaza hao wageni wengine, sasa ni watangaze wageni 37 ambao ni wachezaji 37 wa Serengeti Girls ambao wamefuzu kwenda kucheza fainali za kombe la dunia la wanawake chini ya umri wa miaka 17 nchini India, wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Saidi Yakub, pamoja na Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, pamoja na ndugu Aden Mohamed, mwenyekiti wa mpira wa miguu mkoa wa Dodoma. Sasa Sergeant Arms awalete bungeni mabinti zetu hawa ambao wametupa heshima kubwa sana.